Kesho majimbo matatu ya Singida Kaskazini, Songea mjini na Longido pamoja na kata sita za Tanzania bara wanatarajia kufanya uchaguzi mdogo kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali. Kampeni za uchaguzi huo wa kesho zimehitimishwa rasmi jioni ya leo, ambapo jimbo la Songea mjini baadhi ya vyama vinavyoshiriki uchaguzi huo mdogo vimefanya kampeni za lala salama.
Hali ya mwananchi wa kawaida inaendelea kuwa ngumu. Mnapoenda kupiga kura, ndugu zangu wa Songea, mnapoenda kupiga kura mnapata fursa ya kupeleka salamu kwamba lazima sera hii ya kupunguza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, lazima serikali iachane na sera hiyo.
Tukamchague Dr. Damas Ndumbaro. Nina kauli mbiu ambayo nimekuja nayo katika uchaguzi huu. Kauli mbiu hii inasema CCM kwanza, Songea kwanza.
Neema ndio mtu pekee atakaye kusaidieni. Wanasongea, huyo aliyeletwa na CCM ni sawa sana kuwa na mtoto wa kike, kila mtu analeta posa. Lakini ukikosea ukaozesha kwa mtu ambaye bunduki haina risasi, hutopata wajukuu. Hutopata wajukuu. Sasa Songea, shauri lenu. Kama mpeni wajukuu, muozeshe kwa mtu ambaye bunduki haina risasi.
Huko mkoani Singida, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema maandalizi katika jimbo la Singida Kaskazini yamekamilika kwa zaidi ya vituo 240 vinavyotarajia kutumiwa na wapiga kura 91,562.
Ya vituo vya kupigia kura 246, lakini pia waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu wako 91,562, na mpaka sasa tuna vyama vitano ambavyo vimeshiriki au vitashiriki katika uchaguzi huo. Kupiga kura wajitokeze, ni haki yao ya msingi kupiga kura, wajitokeze, na maandalizi yote kwa upande wa usalama yako vizuri.
Moja ya sababu za kuitishwa kwa uchaguzi mdogo wa kesho na wa mwezi ujao ni kutokana na baadhi ya waliokuwa wabunge na madiwani kuhama vyama vyao na hivyo kupoteza sifa ya kuendelea kuyaongoza majimbo na kata walipokuwa wamechaguliwa awali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.